Yo, ebana, mambo vipi na kuaje? Langu jina mimi naitwa Juma Kasanda Mali ya Mungu, au unaweza ukaniita Green Apple Official hapo Mbichi, na hapa niko ndani ya Dimoi ambako kuna harusi siku ya leo. Aje?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe unaitwa nani?
Asole kwako la nyongo.
Unaishi hapa hapa Dimoi eti?
Yes.
Bana, tuko hapa kwenye harusi sasa. Huyu ambaye anaoa ni kama mdogo wako eh. Nataka kujua kwanza uko kwenye ndoa?
Ya na mke watoto wa 7.
Una mke na watoto wa 7, yani una miaka zaidi ya 7 kwenye ndoa yako.
Nilioa 2005 ndo nimeoa.
Hivyo nataka kuniambia kwa mtu ambaye ameoa sasa hivi unaweza ukamshauri azingatie nini zaidi sana ili kudumisha ndoa yake?
Pendo tu.
Tofauti na upendo kingine nini?
Unaona matatizo ya huko. Nikiongelea sana. Upendo ndo zaidi na nataka.
Wewe ndo mchungazi na wabondo.
Demwanye.
Kuna faida gani kwa mtu kuwa mchungazi na wabondo?
Ya faida naiona, ndo maana nimesema hivi. Mimi ndo mchungaji hapa.
Una muda gani wewe ni mchungazi na wabondo?
Mie niko na miaka 6 hivi sasa hivi.
Bana, leo tuko hapa kwa ajili ya harusi ya mdogo wetu ambaye anaoa. Huyu ni kama mdogo wako. Na vitu nitaka kujua kwa mtu ambaye ameoa sasa hivi ndio kijana ameingia kwenye ndoa, azingatie nini?
Atulie. Nazidisha upendo.
Azidishe upendo kwa mke wake.
Yes.
Basi ongea chochote kwa vijana ambao wameoa sasa hivi.
Lakini kuna vitu vingine nilikuwa nataka niongee sasa kidogo.
Basi ongea chochote ambacho unajisikia.
Yaani niko nasema hivi, tuko na group yetu inaitwa Reviva Gospel. Tuisupport sana. Ukitaka na mimi nimeshukuru sababu nimeona mtangazaji. Nilikuwa nataka interview hata Afrika.
Oh, basi usijali, sisi tuko kwa ajili yako. Ongea chochote ambacho unajisikia.
Nawapenda wote.
Na sisi tunakupenda pia.
Thank you.
Endelea kuchill. Yeah. Dada, habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Uko biangene?
Niko biange ne manga.
Uko bien?
Bien bien.
Smart sana, umependeza.
Sana kaka yangu, nimeshukuru.
Nataka kujua ukitaka kutoka sehemu kama hizi kwenye harusi, wewe unazingatia nini?
Yaani
Uko sahihi, tuendelee hata swali.
Yaani unafanya gharama
Kwa hiyo hapo umegharamia shilingi ngapi? Kwanza kiato, begi eh?
kama vile dola 1,000.
Nataka kujua uko kwenye ndoa au
Mimi niko kwenye ndoa
kwa muda gani sasa hivi?
miaka 15 sasa.
Hongera sana kwa kuishi kwenye ndoa kwa muda mrefu sana.
Asante sana.
Sasa huyo anaoa hapa ni kama mdogo wako na ambaye anaolewa ni kama kaka yako. Sijui ulikuwa kipi ambacho unaweza ukawashauri kwenye ndoa yao.
Yaani washauri tu wazidi kuvumiliana, ndoa ni uvumilivu. Yeah, na wazidi kuonyeshana upendo.
Hivi wataka kuniambia vitu gani zaidi sana kwenye ndoa ukimfanyia mke wako anaweza
Ukicheat.
kweli?
Ukicheat kabisa.
Nashukuru sana kwa muda wako bwana. Huyu hapa alikuwa ni Rosie. Brother, mambo vipi?
Poa, niaje kiongozi?
Uko fresh, uko poa?
Fresh kabisa.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Unaitwa nani?
Alex Faga.
Alex Faga, mkaji wa hapa hapa Dimoi yetu.
Katika Dimoi.
Shukrani sana.
Dimoi.
Brother, nataka kufahamu uko kwenye ndoa au uko single?
Niko weko kwenye ndoa.
Ndoa yako ina muda gani mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi mimi niko kwenye miezi 3 sasa.
Ya, tuko hapa kwenye harusi. Huyu ambaye anaolewa au anaoa, kuna mmoja ni ndugu yako?
Ya.
Yupi ndugu yako?
Shemeji yangu mwanaume.
Huyu ambaye anaoa ni shemeji yako.
Dada yake.
Nitaka kujua kwa wewe ambaye una experience ya ndoa, dogo ndo kaingia kwenye ndoa sasa hivi. Una ujumbe upi wa kumshauri azingatie nini?
Ya kitu cha kuzingatia yeye, kwa sababu kwanza ni ile maneno ya watu kwanza kwenye ndoa kuna ushawishi sana mkubwa na vishawishi sana vingi sana kwenye ndoa, kwa sababu utaweza wewe, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo azingatie, avumilie tu, asifuatane maneno ya watu.
Ndio, hicho ndo kikubwa. Zaidi ya hapo kuna kingine nini?
Hamna lolote tofauti ni kuzingatia tu, achana maneno ya watu, ndio shida hiyo.
Ya, umesema ni shemeji yako hivi, umemletea zawadi?
Tayari ipo.
Umemletea nini?
Sina kusema kwa kuna bahasha ambayo nitaweka ni zawadi yake saa 5 funga kwake kule.
Eti eh?
Ni bahasha ya.
Basi poa sana brother, mimi nashukuru kwa muda wako bana. Hii ni Utaipenda TV, nilikuwa na brother mwenye ndevu kama za Fally Ipupa, Alex Faga bana. Bana, bado tuko hapa tunaendelea kupiga story hapa Dimoi eh, au sio? Bana, kuna vijana wako hapa eh. Acha nipige nao story, acha tuzungumze kidogo. Oi. Inakuwaje?
Fresh tu.
Uko poa?
Yeah.
Atabasamu sana eh, we bro eh. Nipe siri ya tabasamu lako.
Mimi nimeona tu mmekuja huko ndio maana nimeona tatu nitabasamu.
Au kuna demu wako amepita hapa afu umetabasamu. Haya, oh, inakuwaje?
Fresh fresh.
Smart sana brother, umependeza.
Thanks, thanks, thanks.
Hivi ukitaka kutoka huwa unazingatia nini?
Mimi yani muonekano wangu na money money, no?
Kwa hapa hivi una hela?
Hapa ya shenzi.
Una demu?
Ya mademu kishenzi tu.
Yuko hapa?
Hayupo hapa.
Kwa nini hajaja hapa? Umeogopa kutembea naye anakuaibisha?
Hapana. Demu ka anauma, so she chilling yom.
Basi nataka uongee chochote kwa huyu ndugu yetu ambaye anaoa, unamtakia nini kwenye ndoa yake?
Natakia awe na furaha na mke wake, wazao watoto fresh ya.
Ongeza sauti kwanza wakusikie.
Eh? Na natakia awe na furaha na demu wake.
Mtazamaji wa Utaipenda TV, kama kawa watu ni wengi sana kwenye hapa kwenye hii sherehe. Huyu unayemuona hapa moja kati ya piskali ambazo zimejitokeza hapa. Sisi inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Hebu niambie kwanza majina yako.
Naitwa Odeta.
Odeta, unaishi hapa hapa Dimoi?
Hapana, mimi sio mkaji wa hapa.
Umetokea wapi?
Ni mgeni, imetokea nyuma sikio.
Najua tu sauti yako sio ya hapa, maana smart sana. Niambie siri ya sauti yako kwa mbona smart sana?
Sauti yangu ndo nimebarikiwa na Mungu.
Eti.
Yeah.
Hongera sana kwa kubarikiwa.
Asante.
Upo single au umeolewa?
Niko na mpenzi ila sijaolewa.
Una mpenzi ila hujaolewa.
Yeah.
Unatarajia lini kuolewa?
Mungu akiwezesha soon.
Yuko hapa mpenzi wako?
Yupo hapa.
Haujaja naye kwa sababu anakula vibaya na anaongea ongea akiwa mbele za watu, unasikia aibu kutembea naye au?
Sio kama nasikia aibu kutembea naye. Ningekuwa nasikia aibu singemtaja hapa. So kwa kuwa nimemtaja sikia aibu, kwamba hajapata muda wa kuja tu.
Kama anakusikia hebu mtaje jina lake basi na afurahie huko aliko.
Hapa.
Mtaja, hujiamini, wapo wengi. Ukimtaja, kuna rafiki yangu amewahi kumtaja mpenzi wake kwenye media, kumbe alikuwa tofauti, afu kikawaka penzi likaishia pale. Naona unaogopa kumtaja eti?
Sio kama naogopa kumtaja.
Ila
Kama kimtaja alafu ampate kwenye yupo.
unaogopa kuibiwa eti?
Yeah.
Ukisikiliza maelezo ya Odeta utaamini kuwa unaweza ukamfanyia mwanamke mabaya yote, lakini epuka kumchiti. Ukimchiti tu umeharibu kila kitu, au sio?
Ndo hivyo.
Hebu waambie wasisahau kusubscribe Utaipenda TV.
Msisahau kusubscribe. No. Msisahau kusubscribe na kushare na muwafuatilie, muwasupport pia.
Alafu mbona umeongea kusubscribe afu katabasamu? Napenda kutabasamu sana.
Hapa unajua hilo neno linashinda.
Oi wanangu, inakuaje? Mko poa eti? Ana wengine wako busy wana chat, au sio? Nakubali sana bro. Inakuaje?
Mia baba.
Tuko hapa kwenye sherehe, ndugu yetu ameoa. Nataka kujua nyote mmeoa au mko masingo?
Tuko masingo. Ila hapa tunakuja kutembea na kufurahia sherehe ya mwenzetu.
Sasa mmekuja kufanya nini hapa? Sio kwa mmekuja kuibia watu simu zao hapa.
Sio kwa kweli ukituangalia sio wizi. Sio wizi.
Nyie sio wizi.
Anauliza hivi, ukituangalia kwa sura zetu sio wizi.
Oi, washikaji sio wizi. Mimi nakubali sana wote wametokea Kenzi siri. Bro, mbona umejificha huko bro? Inakuaje?
Mweusi sana bro, unajua tena.
Jamaa amejificha kwa ni mweusi sana, hataki kuonekana.
Ya, mimi ni mweusi sana bro.
Poa basi, ni Utaipenda TV, waambie wasisahau kusubscribe.
Ya, msahau kusubscribe ku Utaipenda TV. Mimi ndio B-Boy 1.
Bibo?
B-Boy 1.
Nakubali sana. Gotcha. Bado tuko hapa hapa kwenye harusi Dimoi. Hii pisi ya moto sana. Mambo?
Poa.
Kwa poa?
Ko poa bwana.
Fresh.
Fresh.
Wewe mke wa mtu au single?
Mke wa mtu.
Basi usiniangalie sana, nadhani katokea kukupenda eti eh? Angalia kameramani wangu kule, au sio? Huyu ambaye anaoa au ambaye anaolewa ni ndugu yako?
Ndio, ni kakake ya rafiki yangu.
Ongeza sauti wakusikie.
Yangu kabisa toka kambini. Ndio niliona nije kwa harusi ya kaka yake.
Kuja kumsupport, yani ni kama kaka yako vile.
Yeah.
Umemletea zawadi gani kwa siku ya leo?
Zawadi ni nyingi tu, siwezi taja hapa mbele ya media. Aki zawadi zipo. Yeah.
Nataka kujua Una kipi cha kumshauri kwa sababu ameingia kwenye ndoa sasa hivi, bado ni mchanga na ni mpya?
Acha kumshauri tu, ndoa ni kuvumilia, mwanamke avumilie na mwanaume pia avumilie. Asione watu wanaoana hadi wanafika kwenye uzee eti hao ndio wako na raha. Hapana, asikudanganye mtu.
Eti
Ndoa ni kuvumiliana tu.
wewe unaishi kwa kuvumilia. Unaishi kwa kuvumilia.
Wanatoka huko, mume wangu ananipenda sana. We vipi?
Mume wako ndo nani? Tunataka tumjue.
Kocha Gabriel Mbutu.
Nakubali sana, umetisha au sio eh? Bado tuko hapa kwenye harusi, niko na kijana mtanashati hapa. Brother, inakuaje?
Fresh tu mzima.
Uko fresh, uko poa?
Salama kabisa.
Eti umekaza au sio?
Sana. Sana tu.
Smart sana brother. Nataka kujua ukiwa unatoka sehemu kama hizi za sherehe, huwa unazingatia nini kwenye outfit yako?
Mke wangu anachukulia mambo hayo.
Una mke? Uko kwenye ndoa kwa muda gani sasa hivi?
Sasa hivi ni mwaka na miezi 5.
Hongera sana.
Asante.
Tuko hapa kwa ajili ya harusi ya ndugu yetu. Hivi kwa kijana ambaye ameingia kwenye ndoa sasa hivi, una kipi cha kumshauri?
Ni mengi. Ni mengi, nafikiri wazee watakaa naye chini wataongea naye pia.
Mpaka sasa hivi kwa muda ambao umeishi kwenye ndoa, ni changamoto gani ambazo umeshakutana nazo kwenye ndoa yako?
Sijaona changamoto yoyote, lakini kwenye maisha zipo.
Una enjoy au sio?
Kawaida tu. Kawaida tu.
Ongea chochote kwa mwanamke wako.
Nampenda sana.
Zaidi ya upendo kuna nini kingine?
Nashukuru sana kwa kuniletea kiumbe duniani so.
Bado na mtoto mmoja mpaka sasa hivi.
Moja.
Hongera sana.
Baba Justin.
Baba Ja?
Justin.
Bana, niko naye Baba Justin, tuko hapa Dimoi kwenye harusi ya ndugu yetu. Huyu jamani ndugu yako au
Huyu rafiki yangu kipenzi sana.
umemletea zawadi gani?
Zawadi nyingi, ila ina surprise, siwezi nikaongea hapa.
Eti eh? Bana, nashukuru sana kwa muda wako brother. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Eti umependeza.
Yeah. Asante.
Nataka kujua ukitaka kutoka sehemu kama hivi kwenye harusi, wewe unazingatia nini zaidi sana kwenye outfit zako?
Yaani mimi napenda nipendeze. Yaani nikuwe tofauti na wengine yani.
Hivi kwa huu muonekano ulijiangalia kwenye kioo mara ngapi? Yaani kuna ile unavaa, unaenda kwenye kioo unajiangalia imekaa haijakaa.
Cha kwanza najiamini, cha pili nilienda kwenye kioo nikaona tuna napendeza. Yeah.
Umetokea state gani?
Mimi natokea Boise, Idaho.
Boise mpaka Dimoi kwa ajili ya harusi. Kuna ndugu huyu anayeoa ni ndugu yako au anayeolewa ni ndugu yako?
Anayeolewa ni mdogo wangu kutoka mama yangu akisha mama yake. Yeah.
Nataka kujua ni zawadi gani ambayo umemletea leo.
Nilimsurprise. Yaani nitamsurprise kitu ambacho hakutegemea.
Kweli eh?
Ndio.
Ulikuwa unampenda sana eh?
Tena sana.
Kweli eh?
Yeah, yani nabaki na upweke.
Nataka kujua ni vitu gani zaidi sana ambavyo utavimiss kutoka kwake.
Ucheshi, tukiwa pamoja, tukitembea kwa pamoja, yeah.
Na unamtakia nini kwenye ndoa yake kwa maisha anayoenda kuyaanza?
Namtakia maisha mema. Mungu awalinde katika ndoa yao. Unajua ndoa mko vitu vingi, lakini Mungu awatangulie.
Nataka kujua na wewe lini sasa.
Mi bado unajua mpaka mtu afanye maamuzi, yani ni kitu kilikutaniwa ndani yake. Sasa mi bado hakijakuwa ndani yangu.
Lakini uko kwenye mahusiano.
Yeah.
Unapendwa au unapenda? Njoo, njoo tumalizie, njoo, mbona unakimbia? Ali, oi. Brother. Mwanangu kama ananikwepa sana huyu, lakini acha nimkazie tu. Kama anioni lakini acha nione. Nakuaje?
Ewa na safi, mambo ni aje?
Wewe uko poa?
Salama kabisa.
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 Mwanangu mtangazaji mwenzangu tena msanii huyu jamaa ana vipaji vingi sana. Nataka kujua ni kipaji gani kati ya vipaji vyako? Nataka kujua kwanza una vipaji vingapi?
Mimi kiuhalisia mimi na vipaji vingi sana. Lakini waga napendaga kuonesha kipaji changu kimoja tu ndo mziki. Kwa hiyo kile kipaji ambacho watu wanakijua ndo waendelee kujua hicho hicho, vingine vinakaa ndani kama loki.
Tuko hapa kwenye sherehe ya harusi na nahisi utaperform hapa au sio?
Yes, taperform.
Hivi wasanii hapa Marekani kuperform kwenye maharusi, masombe ni moja kati ya mafanikio yao au?
Mimi nitajisemea mimi kwa upande wangu. Mimi ni moja kati ya mafanikio kwa sababu bado tunajitafuta.
Na msanii ukiwa bado unajitafuta, lazima vitu kama hizi inatakiwa uwe navyo, una benefit kidogo. Kwa sababu nitakupa mfano, nikiperform kwenye harusi, hii harusi ikitoka kwenye YouTube, harusi zinaangaliwa nyingi hapa Marekani. Kwa hiyo watu wengi wakienda kuangalia ile harusi na wakiona perform pale, kuna watu watakubali uimbaji wangu ambao hawakuwepo hapa kwenye sherehe live, wataona YouTube. Na wakishanikubali kwenye ile wedding, huu ndo mwanzo wa kunifuatilia bro. Kwa hiyo ni faida.
Nataka kujua mtu akikuapproach ukaperform kwenye wedding yake, ni vitu gani ambavyo huwa unazingatia? Bana, waliojitokeza kwenye harusi ya ndugu yetu wako watu wengi sana, alafu kuna pisi zingine ambazo hujawahi kuziona hata ziko hapa. Sasa huyu unayemwona mbele yako hapa mambo kwa fresh eh?
Poa. Yeah.
Ah, mrembo, unajua kama ni mrembo?
Yeah, najua.
Ulijua lini kuwa wewe ni mrembo?
Ah, toka nilivyozaliwa tu nilijua.
Eti eh?
Yeah.
Ah, wewe unaitwa nani?
Mary.
Mary, unaishi hapa hapa Des Moines?
Hapana, Idaho.
Umetokea Idaho, umekuja kwenye harusi ya ndugu yako au rafiki yako?
Ah, mwimbaji wetu.
Oh, huyu jamaa ameenda kudokoa mwimbaji wenu eti.
Ndio.
Ah, mimi nataka kujua alikuwa ni mwimbaji wenu na alikuwa ni mtu wako wa karibu. Ni vitu gani zaidi sana ambavyo utavimisi kutoka kwake?
Ah, alikuwa mcheshi, mkarimu. Yeah.
Kwa hiyo jamaa amechukua mtu mkarimu, mcheshi, jamaa atakuwa anacheka kila siku eti.
Ndio.
Vipi na wewe lini?
Ah, hamna bado.
Bado sana?
Mhm. Bado.
Uko single au na mtu?
Ah, no, no comment.
Swali ngumu.
Yeah.
Kweli eh?
Mm.
Au nakuharibia brand?
Hamna.
Ah. Ushawahi kupendwa na ushawahi kupenda eti?
Ah. Yeah, nishawahi.
Hivi mtu anayekupenda utamjuaje? Basi tuachane na hilo, naona kama ni swali ngumu kwako. Ah, nataka kujua ni zawadi gani ambayo umemletea mwanakwaya wenu.
Ah, tutamsurprise sisi kama waimbaji, maana tunamwandalia bonge la zawadi.
Kweli?
Yeah.
Basi mimi nashukuru sana kwa muda wako, ila nitaka nijue kabla tujamaliza, kuna kipi ambacho ulitamani kukiongea?
Ah, kuhusu wao.
Yaani kuhusu chochote tu.
Ah, so mimi nawatakia tu ndoa njema na wazidi kusupport hii TV yetu tunaipenda tu.
Gachi, unapenda kwa kuwa una akili sana. Hebu nikumbushe jina lako tena.
Mary.
Huyu alikuwa ni Dada Mary kutoka Idaho Boise, na hii ni Utaipenda TV. Mimi ni Green Apple Official aka Juma Kasanda, mali ya Mungu. Asante sana kwa muda wako Mary.